Ya Mungu akubariki sana wewe ambaye umeweza kuingia kwenye maombi haya. Namtukuza Mungu kwa ajili yako. Hebu nyosha mikono yako juu tumshukuru Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, mfalme wa utukufu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa asubuhi ya leo. Aliadhimisha jina lako, alitukuza jina lako. Nimelala salama, nimeamka salama, ni kwa sababu ya ulinzi wako, ni kwa sababu ya upendo wako. Baba, pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo na kuabudu wewe, asubuhi ya leo na kutukuza wewe katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, mshukuru Mungu mahali ulipo. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Unmute mic yako, unmute mic yako, mshukuru Mungu. Unmute mic yako, mshukuru Mungu.
Mfalme wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema, asante kwa ajili ya usiku huu Bwana uliotulinda.
Pray, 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 pray. Yes.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu uliyofanya juu ya maisha yangu.
Yes, mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa kuniamsha salama.
Asante mfalme wa mbinguni kwa kuwa Jehova, wewe umekuwa pamoja na mimi, umenilinda mfalme wa amani, umelinda familia yangu, umenipa kibali cha kuiona siku nyingine, mfalme wa mbinguni, umenipa kibali cha kuiona siku nyingine nikiwa mzima.
Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa kunipa afya njema asubuhi ya leo. Ninalitukuza jina lako, ninakushukuru wewe kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa ni mtakatifu. Hebu mshukuru Mungu, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa nguvu.
Jehova Mungu, ninakushukuru mfalme, ninakushukuru Baba, ninasema asante, asante mfalme wa amani, kwa kuwa wewe umekuwa pamoja na mimi.
Mwambie Mungu wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu sana. Ninalitukuza jina lako, ninaliadhimisha jina lako kwa kuwa umeniamsha salama, umenipa afya njema asubuhi ya leo.
Asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa ajili ya maongezeko, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya ndoa, asante kwa ajili ya fedha zangu, asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya matendo yako makuu, mfalme wa mbinguni,
Ninaliadhimisha jina lako, ninalitukuza jina lako. Asante kwa uzima, asante kwa afya njema, asante kwa uzima, asante
Pray, pray, pray,
katika jina la Yesu.
kwa asubuhi hii.
pray, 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 pray,
Baba, wewe ndio unastahili
Baba, ninaliadhimisha jina lako,
pray, pray, pray.
kuabudiwa, wewe ndio
Yes, piga makofi,
ninalitukuza
unastahili kuinuliwa Bwana,
mshukuru
jina lako,
wewe ndio
Mungu, mshukuru Mungu.
ninalisifu jina lako,
unastahili kuinuliwa mfalme wa mbinguni.
Prayer, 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 prayer,
ninaliinua jina lako,
Hakuna Mungu mwingine, hakuna
prayer, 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 prayer.
ninalitukuza jina lako, kwa kuwa ni mtakatifu, kwa kuwa ni mtakatifu.
mfalme mwingine, wewe ndio mzee wa siku. Ninasema asante Jehova, asante Jehova, asante mfalme wa mbinguni, asante Mungu wangu, asante mfalme wa amani.
Ninalitukuza jina lako, ninaliinua jina lako, ninalitukuza jina lako. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa
Baba,
Yes.
asubuhi hii njema.
ninakutukuza, Baba, ninakuinua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mwambie Mungu asante kwa utukufu wako. Mwambie Mungu asante
Prayer, prayer, prayer,
Ninakushukuru
kwa kunipa nafasi
prayer.
mfalme wa amani, ninakushukuru Jehova Nisi, ninakushukuru Jehova Jira, ninakushukuru mfalme wa falme, ninakushukuru niko ambaye niko.
hii tena. Mwambie Mungu asante kwa kunipa uzima huu. Mwambie Mungu asante kwa kunipa nafasi hii tena, ili nije nyumbani mwako, ili nije kuongea na wewe tena, ili nije kuzungumza na wewe tena asubuhi ya leo.
Baba, ninakushukuru, asante mfalme wa mbinguni, asante Jehova, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya baba na mama yangu, asante kwa ajili ya huduma hii mfalme wa mbinguni.
Ni kwa sababu ya ile neema uliyoiandaa kwa ajili yangu asubuhi ya leo, ili niweze kukutana na wewe tena, ili niweze kuongea na wewe tena, ili niweze kuzungumza na wewe tena.
Baba, ninakushukuru Baba, ninasema asante katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante.
Asante Baba katika jina la Yesu.
Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante.
Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Thank God in the name of Jesus.
Asante kwa ajili ya
Pray, pray,
Lekapalazofalabahata
familia ulionipa, asante kwa ajili ya
pray, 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 pray,
lekalazofakapayaba.
nyumbani ulionipa,
pray, pray, pray.
Thank God in the name of
Yes,
asante kwa ajili ya
Jesus.
prayer, prayer, prayer,
kuniinua,
Asubuhi ya leo fungua kinywa
prayer,
asante kwa ajili ya
chako,
prayer, prayer, prayer,
kuniboresha,
mshukuru Mungu.
prayer, prayer, prayer,
Fungua
asante Mungu kwa ajili ya
prayer.
kinywa chako, mshukuru Mungu.
kibali ulichonipa, asante Mungu kwa ajili ya situation
Mwambie Mungu ni wewe tu. Mwambie Mungu hakuna mwingine wa
Prayer, prayer, prayer,
nzuri niliyoishi
kufananishwa
prayer, prayer, prayer,
Jehova.
na wewe. Ni wewe tu Jehova,
prayer, prayer.
Baba, ninakuinua
unastahili kusifiwa, unastahili
Yes.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
kuabudiwa, unastahili kutukuzwa kwa uzima huu.
Asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa umekuwa pamoja nami,
Ni kwa sababu umenipa nafasi tena.
In Jesus' name we pray.
umekuwa kumbe Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Mpendwa mtazamaji wangu ambao umejoin kwenye maombi haya, Mungu akubariki sana. Kabla tujaendelea mbali sana, nipende kutambua neema kubwa inayofanya kazi kwa wazazi wetu wa kiroho, Nabii Mkuu Prophet Shepherd Bushiri na mama yetu Prophet Mary Bushiri, lakini pia kiongozi wetu wa taifa Apostle Mtalemo Dionisi. Mtu wa Mungu ambaye umeingia kwenye maombi haya, wewe ni mtu wa thamani sana, ni mtu wa muhimu sana. Commitment yako mbele za Mungu inaonekana. Nikupe dakika moja kabla tujaendelea sana, nisaidie kuwatumia watu wachache linki, watumie, waamshe, waambie tumeshaanza maombi yetu, waambie tumeshaanza maombi yetu, watumie linki, share linki, watumie, waambie tumeanza maombi, lakini pia weka picha yako, weka picha yako na majina yako sahihi. Andika Pastor Mdee, andika Juliana Msofe, andika Dr. Mgodo, weka majina yako kwa usahihi, weka picha yako vizuri, na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye una share. Let's go. Ukiangalia Zaburi ya 106, Zaburi ya 106 mstari wa kwanza. Zaburi ya 106 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Zaburi ya 106 mstari wa kwanza na ule wa pili. Biblia inasema haleluya, mshukuruni Bwana. Nisome.
Maandiko yanasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote?
Mwimba Zaburi anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa matendo yake ni mema. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wajulisheni watu matendo yake.
Ukiangalia Zaburi ya 104, Zaburi ya 105, Zaburi ya 106, mwimba Zaburi anaonyesha moyo wa shukrani mbele za Mungu. Anaonyesha kuthamini wema na fadhili za Bwana. Wewe uliamka salama, hakuna pesa uliotoa, hakuna rushwa uliotoa, ni neema ya Mungu, ni wema wa Mungu. Hebu fungua kinywa chako tena, wajulishe watu wema wa Mungu. Fungua kinywa chako tena, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Unmute mic yako, pray, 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 pray.
Lakaparazovayabahata. Unmute your mic, your mic. Begin to pray. Unmute your mic, begin to pray.
Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya asubuhi njema.
Shaka parazovayabahata. Leke parazoveke payabahata.
Asante Mungu wa mbinguni, ninakushukuru mfalme wa mbinguni, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru mzee wa siku, ninakushukuru Bwana wa mabwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake na milele.
Leka parazovayabahata. Leke lozovike peyaba. Shaluze vakapalabahata. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu fadhili zako ni za milele.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, fadhili zako ni za milele, ukuu wako ni wa milele, Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mshukuru Mungu, mwambie Mungu wewe ndiye unayestahili kusifiwa. Leke parabahazo. Leka palazovayabahata.
Baba wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sharuze vakapalabahata. Leka parazovakapa. Lebasaka parabahata. Lesufa idabahata.
We are praying, we are praying, we are praying.
Leka parazovakaparaba. Leke palazoveke palaba.
Yes, pray, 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 pray.
Leseketozovakapalaba. Baba, fadhili zako ni za milele. Wewe ndiye unayepaswa kusifiwa, wewe ndiye unayepaswa kushukuriwa. Leka palabahado. Leke parazovakapa. Lebasaka palabahata. Lesufa idabahata. Leke parabahata. Nimekuja asubuhi ya leo ili nikushukuru wewe Bwana. Nimekuja asubuhi ya leo ili nikutukuze wewe Bwana.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Nimekuja asubuhi ya leo ili nikuinue wewe Bwana.
Jesus, katika jina la Yesu na kwa damu ya
Watu wa Mungu
Nimekuja
Yesu, Mungu wa
wanaomba, watu wa Mungu
asubuhi ya leo
mbinguni.
wanaomba. Prayer, prayer,
ili nirudishe fadhili kwako.
Wewe ni
prayer, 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 prayer,
Leka
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni
prayer.
palabahata.
Yes,
mwema, kwa maana
Leke labahata
pray, pray, pray,
fadhili zake
laba.
pray, pray,
milele.
Leka
pray, pray.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake
palazovakapa. Lesufa idabahata.
Jarama sote
ni za milele.
Leka
Mshukuruni
kopradigo jefa
palazovakapayaba.
Bwana kwa kuwa ni
antos.
Leke
mwema, kwa maana fadhili
Lemande le sitia
talozofekepa.
zake ni za milele.
Lesufa
koprakata jata
Baba,
idabahato.
kalabaya de.
ninakushukuru asubuhi ya
Shaka
Pray, pray, pray,
uzima,
palazofekebaya.
pray, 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 pray.
asubuhi leo ninakuabudu
Libasaka yabahata.
Liadhimishe jina la Bwana, mwambie Mungu asante.
Mungu Baba wa na
Lekapalazovayabahata.
Prayer, prayer,
kuamka
Basufa
prayer, prayer.
salama.
idabahata.
Oh, shukuru kwa maana ni
Lekapalabahata.
Yes.
neema yako ambayo imebeba
Lebasakapalaba. Lekesokopalabahata.
imenibeba katika nyakati
In
Lebasakapalabas.
za changamoto.
Jesus' name we pray.
Amen.
Baba, tunakuabudu, Baba, tunalitukuza jina lako.
Ni kweli fadhili za Bwana.
Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya wema na fadhili zako. Baba, unatupigania, Baba, unatuongoza. Tuseme nini Mungu ukiwa upande wetu? Ni nani anaweza kutudhuru? Wastahili Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima. Tumeamka salama asubuhi ya leo, Jumatatu itakatifu. E Mungu, tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe, maana unastahili. Wema wako na fadhili zako zimetuzunguka. Pokea sifa, utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya watu wako hawa, asante kwa ajili ya kila mmoja. Natamka baraka kwao katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana mzee wangu Samuel Kiimbi, Dr. Raymond Ngodo, Mama Elda Skita, Maureen Kiwia. Mungu awabariki sana. Bulinda Michael, Juliet, Dorothy Kiimbi, Helen Msuya. Yes, Mungu awabariki sana. Otaro, Mama Otaro, Kandida Otaro, Prosper Magumila, nani mwingine? Mungu akubariki sana. Yusuf Mbise, Mary Shirima, Mungu akubariki. Ken Njao. Mungu awabariki watu wa Mungu wote. Asanteni kwa kujoin maombi haya. Tunapoendelea kumalizia malizia mambo machache tulikuwa tunajifunza kwa habari ya taifa la Yesu. Leo nataka tuende mbele kidogo tukaondoe baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yetu. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, kuna kitu nitaka tukione, alafu nikuonyeshe leo tunakwenda kuombea kitu gani. Karibu mtumishi.
Maandiko yanasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe.
Aha.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao.
Mstari wa 3.
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Mungu anawaahidi, anawaambia kuna nchi mtakwenda kuimiliki, lakini hiyo nchi kuna mataifa 7 yenye nguvu yanakaa hapo. Sasa ili waumiliki, inalazimu niyatoe hayo mataifa, inatulazimu tuyaondoe mataifa.
Mataifa saba hayo ambayo yamekaa kwenye nafasi ambayo wewe unatakiwa kukaa ni Wahiti, Wagirgashi, Waamori, Wakanani. Umewasoma hapo wote hao. Mungu anasema hawa wanatakiwa watoke. Wakishatoka ndio atatupa uwezo sisi wa kumiliki na kutawala. Hello. Na Mungu anasema haya mataifa saba yaliyoko mbele yako wana nguvu kuzidi wewe. So itahitajika nguvu ya ziada kutoka kwake Mungu akusaidie kuyaondoa hayo. Akishayaondoa ndipo wewe ingie umiliki. Anatoa tahadhari, anasema usioane nao wala usishirikiane nao. Kwa nini? Ni watu wabaya, ni watu wasiostahili, ni watu wanaozuia watu wa Mungu kumiliki. Ni mataifa yanayopinga watu wa Mungu kumiliki. Ni mataifa yanayopinga watu wa Mungu kufanikiwa. Ni mataifa yanayopinga watu wa Mungu kuendelea mbele. Kwa neema ya Mungu, leo nataka tuanze kushughulikia moja moja. Wiki hii ni wiki ya kudili na maadui zetu. Hii wiki ya kudili na wabaya wetu. Hii wiki ya kudili na watu wanaosababishia mateso. Hii ni wiki ya kudili na watu wanaosababishia uharibifu. Namba moja, nataka tuanze na huyu anaitwa Mperizi. Mperizi au Waperizi. Waperizi hao ni watu gani? Umesikia mataifa saba, mojawapo ya mataifa ni taifa linaloitwa Waperizi. Waperizi ni watu wa namna gani? Waperizi hawa ni watu waliojitenga na kuabudu sanamu. Waperizi ni watu waliojitenga na kuabudu sanamu. Sasa kama wao wanaabudu sanamu, sisi natuhusu nini? Mtu anaweza kujiuliza. Waperizi ni watu waliojitenga na wanaabudu sanamu au wanaabudu miungu. Sasa swali linakuja, Pastor Mdee amesema tuombe tuwatoe Waperizi. Kama wao wamejitenga wanaabudu sanamu, kama wao wamejitenga wanaabudu miungu, sisi inatuathiri vipi? Iko namna hii. Wanaoabudu miungu, wanaoabudu sanamu direct ni maadui wa Mungu. Na kama ni maadui wa Mungu na wapo kwenye jamii yako, wapo kwenye mazingira yako, maana yake kwa namna moja au nyingine wanakuathiri wewe. Ndiyo maana tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki na kulikuza jina lako. Kwa nini Mungu alimwambia Abraham atoke kwenye nchi ya baba yake, atoke kwenye nchi ya jamaa zake? Ni kwamba baba yake Abraham na Nahori alikuwa anaabudu miungu. Tera baba yake Abraham na Nahori alikuwa anaabudu miungu kando ya mto. Kitendo cha wao kuabudu miungu, walikuwa wanazuia baraka, walikuwa wanazuia mafanikio. So unapokaa mahali, unapokaa eneo, unapokaa kwenye nchi ambayo watu wanaabudu miungu, ambayo watu wanaabudu sanamu, inakuathiri na wewe, inazuia baraka zako. Kitu gani cha kufanya? Tutawaondoa. Wengine wanaabudu miungu ofisini kwako, wengine wanaabudu sanamu kwenye eneo lako la biashara. Bwana asema hivi, hao wanatakiwa kutoka ili wewe umiliki na kutawala.
Amen.
Ndio maana nimekuambia hii ni wiki ya kupambana, ni wiki ya kuondoa maadui zetu, ni wiki ya kudili na wabaya wetu. Wanaabudu miungu ni maadui wa Mungu. Hatuwezi kukaa na watu wanaabudu miungu, tunaishi nao mtaa mmoja, tunaishi nao ofisini, tunaishi nao kwenye maeneo ya biashara, tunaishi nao kwenye nchi hii. Mungu atawatoa ili awape uhalali wa kumiliki watu wake walioitwa kwa jina la Bwana.
Amina.
Kama umeanza kunielewa nipungie mkono. Kama umeanza kunielewa nipungie mkono. Kwa hiyo hawa Perizi ni watu ambao wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu. Na Mungu amesema sisi ambao ni taifa la Yesu, ili tumiliki, ili tutawale, inatakiwa Perizi waondolewe. Wakiondolewa, sisi ndio tunakaa tunamwabudu Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 23 hadi 30. Nisomee. Kutoka 23 mstari wa 23 hadi 30.
Maandiko yanasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Aha.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Aha, endelea.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako kuwa wote wakuonyeshe maungo yao.
Wakuonyeshe maungo yao, ha?
Nami nitapeleka wavu mbele yako
Sio wavu, mavu.
nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka
Mstari wa 30.
kusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mungu anasema nitamwondoa Mhiti, nitamwondoa Mperizi, mataifa haya wanaoabudu miungu mbele yako. Kuna kitu ameongea hapo cha msingi sana. Anasema ili balaa lisikupate. Anasema nikishawatoa hakutakuwa na kuharibu mimba tena. Maana rahisi ni kwamba kuna baadhi ya mabaya tunayapata, kuna baadhi ya mapigo tunayapata kwa sababu tunaishi na watu wanaoabudu sanamu, tunaishi na watu wanaoabudu miungu. Kitendo cha sisi kuishi au kuchangamana na watu wanaoabudu miungu ambao hawamwabudu Mungu wa kweli inasababishia na sisi mapigo, inasababishia laana. Ndio maana kuna wakati kwenye nchi mvua hazinyeshi, zikinyesha zinasababisha maafa. Kuna wakati jua ni kali, ni mabalaa kwa sababu tunaishi na watu ambao wanaabudu sanamu. Mungu anasema ili hali iwe sawa, ili atmosphere iwe sawa, hawa wanatakiwa watolewe, wabaki watu wanaomwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. So Bwana anasema nitaingia kwenye vita, nitawatoa, na nitakachokifanya sitawatoa kwa mara moja. Nitakuwa nawatoa kidogo kidogo. Jinsi nyie mnavyoongezeka ndivyo jinsi ambavyo nitakuwa nawaondoa taratibu taratibu, ili nchi isibaki empty. Nakuombea asubuhi ya leo, Bwana ingilie kati, awaondoe Waperizi wote wanaoabudu miungu ndani ya familia yako, wanakusababishia majanga. Wanaoabudu miungu kwenye wilaya yako wanakusababishia matatizo. Na kuombea katika jina la Yesu, wanaoabudu miungu kwenye ofisi yako, Bwana awatoe, Bwana awatoe. Wanaoabudu miungu majirani zako, Bwana Mungu awatoe. Wanaoabudu miungu kwenye maeneo ya biashara, Bwana awatoe katika jina la Yesu. Jesus. Angalia ile Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 2 na kuendelea. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 2 na kuendelea.
Maandiko yanasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Anasema vunjeni kabisa mahali pote, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao. Mungu anatangaza vita na watu wasiomwabudu yeye. Mungu anatangaza vita na watu wanaoabudu sanamu. Mungu anatangaza vita na watu wanaoabudu ng'ombe, wanaabudu miungu yao. Anasema vunjeni, ondoeni kabisa. Anasema toeni juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani, ondoeni kabisa, vunjeni, haribu kabisa, kumbukumbu zao zisionekane. Naonyeshe mstari unaofuata. Nisome chap chap.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Anasema futeni, ondoeni kila kumbukumbu zao mbaya. Jana nilitangaza kanisani kwa wale mliokuwa ibadani. Jana nilitangaza kanisani nikasema Ijumaa wiki hii tutakuwa na maombi maalum ya kuondoa uchawi maeneo ya kazi. Tutakuwa na maombi maalum ya kuondoa uchawi maeneo ya kazi. Uchawi ni nini? Ni miongoni mwa ibada hizi za kuabudu sanamu. Ni miongoni mwa ibada hizi za kumchukiza Mungu. Ni miongoni mwa matendo ya mabaya ya kutokumwabudu Mungu. Mungu anaapa, anasema hao watu waondoeni, sanamu zao vunjeni, maashera yao bomoeni, kila wanachokitegemea kiondoeni kabisa. Anasema pasibaki kumbukumbu yoyote, kwa sababu hao ndio wanazuia baraka za Bwana.
Hauwezi kufanikiwa ikiwa unafanya kazi ofisi moja na watu wanaotumia hirizi. Ndio maana ofisi nyingi zimejaa migogoro, ndio maana ofisi nyingi maendeleo hayaonekani. Mnafanya kazi ofisini, lakini kampuni haikui, kampuni haiongezeki, ufanisi hamna. Why? Kuna watu wanaabudu miungu. Ni chukizo mbele za Bwana. Hii ni vita kati ya Mungu na madhabahu za shetani. Hii ni vita kati ya Mungu na madhabahu za kuzimu ambao hawamwamini Mungu wa kweli. Bwana anasema vunjeni, ondoeni kumbukumbu zao zote. Nisome mstari wa 4 na 5.
Maandiko yanasema wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Aha.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Mstari wa 6.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari.
Mpigie Yesu makofi, natosha, utamalizia kwa wakati wako. Anachokisema Mungu ni kwamba hello, amka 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 amka, tunaingia kwenye maombi. Amka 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 amka. Anachokisema Mungu ni kwamba tukishavunja hizi madhabahu tunageukia upande wa Mungu. Sadaka zetu tunapeleka kwenye madhabahu ya Mungu, sio kwenye miungu yao. Badala ya kuabudu ng'ombe, badala ya kuabudu chini ya miti, badala ya kuabudu juu ya milima, badala ya kuabudu kwenye majani, Mungu anasema tokeni huko, mtaenda kumwabudu Mungu wa kweli. Na mnapoenda kumwabudu Mungu wa kweli, hapo ndipo mtaweka sadaka zenu. Watu wa Mungu anataka tukaombe. Mungu atupe nguvu ya kuondoa Waperizi, watu wanaoabudu sanamu, watu wanaoabudu miungu ambao wamesababisha mabalaa kwenye familia, wamesababisha mikosi makazini, wamesababisha uharibifu kwenye makampuni. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, yeyote yule anayeabudu sanamu, yeyote yule anayeabudu miungu, ambaye amekuwa associated na mimi, ambaye ana ushirika na mimi, leo ninamkataa, ninamkatilia mbali, ninamwondoa kabisa. Yeye na madhabahu zake, yeye na miungu yake, ninamtoa kwenye ofisi, ninamtoa eneo la biashara, ninamtoa kwenye familia kwa jina la Yesu. Waperizi wote wanaoabudu miungu wote, wanaoabudu sanamu wote, leo tunawakataa, tunawakatilia mbali na madhabahu zao katika jina la Yesu. Piga makofi, omba. Fire prayer, fire prayer. Pray, pray.
Shaka parabaya. Yes, make a prayer, make a prayer.
Pray, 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 pray.
Ondoa hao Waperizi kwenye eneo lako la biashara, ondoa hao Waperizi kwenye eneo lako la nyumbani, ondoa hao Waperizi kwenye ofisi yako katika jina la Yesu. Make a prayer. Hao Waperizi ambao wanaabudu sanamu, hao Waperizi ambao wanaabudu vitu ambavyo havifai, vitu vya giza, waondoe kwenye eneo lako la biashara, waondoe kwenye eneo lako la nyumba, waondoe kwenye eneo lako la mikataba, waondoe hao Waperizi.
Yesu. Jehova, ninakushukuru mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Torati na mstari wa
Make a prayer. Lekapalabahata lesufaidabahata lekeparabahata rekapalabahata.
mbele ya Israeli, taifa kuzuia kuingia katika urithi wangu.
Piga makofi yako, ondoa Waperizi.
Naomba vizuizi jambo linaloshawishi ibada za sanamu, kila jambo linalopinga kusudi lako katika maisha yangu, nyumba yangu, mtoto wangu,
Piga makofi yako, ondoa waabudu sanamu. Lekapalabahato lesufaidabahata likapalazofakata. Tunawaondoa hao Waperizi kwenye biashara zetu, tunawakatilia mbali hao waabudu sanamu kwenye nyumba zetu, tunawakatilia mbali ambao
jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Prayer, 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 prayer,
wamejikabidhi karibu na
Bwana,
prayer, prayer.
sisi kila eneo la maisha yetu, tunawakatilia mbali,
kama ulivyopita Abraham katika nyumba ya baba yake,
Prayer, prayer, prayer,
tunawaondoa
katika ahadi
prayer, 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 prayer,
waabudu sanamu wote,
zako, Mungu
prayer, prayer.
tunawakatilia mbali,
utende
Yes, prayer, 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 prayer.
tunawafutilia mbali, tunawakatilia mbali, tunawafuta kabisa, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati.
ushawishi, aondoa mapenzi yako, nipe neema
Maandiko yanasema
Pray, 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 pray,
kutembea katika
wafutilie mbali kabisa,
pray, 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 pray.
njia zako, kutumikia wewe
na mahali pale pasionekane, tunawafutilia
Yes.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
mbali, na mahali wanapokaa pasionekane.
Utukufu wa kutoka katika kila dakika maisha yangu, kuta wako
Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
ya familia yangu, kila jambo linaloharibu
Fire prayer, fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes.
utukufu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Vunja kila madhabahu kiroho iliyojengwa dhidi ya kusudi lako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kataa kusujudia miungu mingine, chagua Mungu peke yake katika jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
E Mungu, ninaomba ahadi yako iliyoandikwa, bariki chakula chetu na maji yetu, ondoa magonjwa katikati yetu, linda ndoa zetu na watoto wetu, tuliza hesabu za
Yes. Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
amani na afya, wafanye adui
Yes.
Wafanye adui wakumbuke kusudi lako, warudi nyuma kushindwa mbele yako kwa damu ya Yesu.
Marabasonte koprakato jata karabas. Manderebe sitia kopre into.
Wa milele, mmoja wa Biblia Kumbukumbu la Torati 2:2-3, ninaomba uvunje na kuharibu kila madhabahu
Leprakato jata karabayades. Manderebebebe sitia kopra digos. Mantalabakato shente kerabados. Prayer, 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 prayer.
ibada ya miungu mbele yako,
Yes.
lisilokutukuza, ushawishi kutoka unaenda kinyume na wewe, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Chachamaa, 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 chachamaa.
Za kwamba mahali kuondoa giza katika Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 5.
Prayer, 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 prayer. Yes.
Kuwa wewe e Bwana makao yetu kwenye mioyo yetu, katika jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Litukuzwe katika familia yangu, litukuzwe katika ndoa yangu, langu litukuzwe katika kwa watoto wangu, katika kazi yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes.
Nakuahidi Kutoka 23:30, naamini kwa ushindi kidogo kidogo,
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
napoona
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
hatua
Yes.
adui haki
Yes. Maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo ya biashara, maeneo ya kazi, maeneo ya ofisi, maeneo ya shughuli zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye nchi yetu.
jina la Yesu na kwa damu yangu namtumikia Bwana. Tangaza kuwa Yesu Kristo ndiye juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu,
Toa, tunawatoa, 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 tunawatoa.
juu ya ndoa yangu,
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
katika jina la Yesu kwa damu ya Yesu.
Come out, come out, come out, come out, come out, come out, out.
Bwana, damu ya Yesu. Ninaondoa
Yes.
Bwana mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, kila roho ya upinzani, madhabahu yoyote inaenda kinyume na wewe Mungu, familia yetu Bwana, simamisha
Prayer, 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 prayer. Yes. Prayer, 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 prayer.
mnara wa haki, simamisha damu ya Yesu ondoa kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kiroho, madhabahu ya mizimu
Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Chachama, chachama, chachama.
of Jesus. Yesu mwana wa Daudi, ingia ndani yetu, ingia kwenye familia yangu, tengeneza madhabahu, tengeneza wewe Mungu wa mbinguni, roho na ucho wa
Yes. Yes. Chachama, chachama, chachama. In Jesus' name we pray.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name we pray. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, najitenga na kila roho ya kuabudu miungu, ya kuabudu sanamu kwa jina la Yesu. Ikiwa kwenye familia, ikiwa kazini, ikiwa ofisini, ikiwa eneo la biashara, roho ya kuabudu miungu, roho ya kuabudu sanamu, najitenga nayo, najitenga nayo kwa damu ya Yesu. Na kila anayeabudu miungu, kila anayeabudu sanamu, ninamkataa, ninampinga, namkataa, nampinga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kuwepo tena kwenye ofisi, hata kuwepo tena maeneo ninayoishi, katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Bwana anakataa, anasema hatuwezi kuishi na watu wanaabudu miungu, ni chukizo mbele za Bwana. Lakini mbali na hayo anasema bomoeni madhabahu zao, bomoeni miungu yao, bomoeni maashera yao, haribuni kila kitu. Nyosha mkono wako juu, sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ushushe moto wako, uteketeze kila aina ya miungu wanayoabudu, kila aina ya mazindiko, kila aina ya irizi, kila aina ya kafara walizoziweka juu ya ofisi, juu ya familia. Hiyo miungu, hayo maagano, hayo makafara, asubuhi ya leo yawake moto, yawake moto, yawake moto. Hiyo miungu yao teketea, teketea kwa radi ya moto, kwa radi ya moto. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes. Unmute mic yako, unmute mic yako.
Madhabahu Jehova, ukateketeze kila roho, kila uharibifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Unmute mic yako. Prayer, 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 prayer.
Baba mbinguni, natuma moto ulao ukameze kila maashera,
Yes.
mizimu, matambiko yote yaliyowekwa mbinguni
Yes.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mfalme wa amani, ninasimamisha Mungu wa mbinguni, jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Fire, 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 fire. Command fire, command fire, command fire, command fire, command fire.
Malaika Mikaeli, nenda mkabomoe, mkaondoe
Fire!
Amuru moto, amuru moto.
Yes!
Hiyo miungu juu ya milima, hiyo miungu chini ya miti, amuru moto, amuru moto.
Fire! Yes! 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 Moto! Moto!
Wanaabudu ng'ambo ya mito, wanaabudu sanamu, wanaabudu wachawi.
Yes! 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 Yes!
Amuru moto, kama fire.
Moto! Fire!
Na Teketeza katika jina la Yesu.
Shakaparazofayabahata lesufa idabahata.
Haina mamlaka juu yangu, haina mamlaka juu ya familia yangu.
Tuma moto kwenye hiyo miungu, tuma moto kwenye hilo giza, tuma moto kwa Wafilisti, waungue kabisa, wateketee kabisa,
Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu ya watu
Yes.
wasambaratike kabisa, wapotee kabisa.
ninaiondoa katika jina la Yesu, ninaivunja
Yes. Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Lekaparazofayaba lekeparazofayabahata lesufa idabahata likaparabayazofalabahato sharuzevakapayaba parazofekepalabahata lekaparazofeyabahata masufa idabahata
Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes. Fire prayer, fire prayer.
Damu ya Yesu yenye nguvu Jehova, ikaondoe kila madhabahu, ikavunje kila madhabahu
lekapalabahata lekasokopalabahato shaluzevakapayabahata.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Nasimama upande wako asubuhi ya leo. Nasimama upande wako asubuhi ya leo. Ninakuombea. Ninakuombea Waperizi waliopo ofisini kwako hii wiki wanaondoka. Waperizi walioko eneo lako la biashara hii wiki wanaondoka. Waperizi walioko mtaani kwako wanaoabudu sanamu hii wiki wanaondoka. Sema achia kwa jina la Yesu. Watupishe tukatawale, watupishe tukamiliki hawa Waperizi. Sema out. Na kuombea kama Mungu aishivyo. Yeyote yule anayeabudu miungu, yeyote yule anayeabudu sanamu, anategemea irizi yake, anategemea vibuyu, anategemea masanamu yasiyoeleweka. Mungu atamtoa, Mungu atashughulika naye na atakuinua wewe katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu aishivyo, hili neno halitaanguka. Taifa la Yesu, nendeni mkatawale, nendeni mkamiliki. Waperizi wote out. Sema out. In Jesus name. May God bless you. Bwana akubariki. Bwana akupe kushinda. Waperizi hawana nafasi tena. Wamezuia baraka, wameleta utasa, wameleta majanga, wameleta migogoro. Hawa ni watu ambao wanaabudu sanamu na imekuwa chukizo mbele za Mungu. Mungu ameapa kwamba atawatoa, na akiwatoa anaweka watu wake. Watu wake ni nani? Ni wewe na mimi. May God bless you. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Wonderful, wonderful. Baada ya Waperizi, baada ya kuondoa Perizi, kwanza kwenye kuondoa Perizi Mungu anafanya nini? Kwenye kuondoa Perizi Mungu atainua prophetic pastors, wachungaji ambao watahubiri injili ya kweli. Mungu atainua prophetic apostles, mitume ambao watapanda makanisa. Kitu gani kingine Mungu atafanya? Atainua prophetic evangelist. Hao ni wainjilisti ambao wataisimamia kweli ya Kristo, wainjilisti ambao hawataongea maneno laini laini. Mungu atawainua ili wahubiri injili ya Yesu na kushuhudia watu kumjua Mungu. Mungu atainua prophetic prophets. Prophetic prophets ni manabii wa kinabii ambao watasema mambo ambayo Mungu ameyakusudia, ambao watatupa future, Mungu anawaza nini juu ya nchi au juu ya familia zetu. Lakini pia Mungu atatuletea prophetic teachers. Prophetic teachers ni walimu wa kinabii, walimu wa kinabii ambao watafundisha injili ya kweli ya Yesu Kristo. Prophetic teachers, walimu ambao watafundisha ile injili Yesu aliyoagiza. Haishii hapo, Mungu atasaidia, tapata prophetic administrative. Prophetic administrative ni viongozi wa utawala wa kinabii ambao watajua jinsi gani ya kusimama na kusimamia majukumu yao kwa ufasaha. Ikiwa wewe ni miongoni mwao, mpigie Yesu makofi ukisema imekuwa katika jina la Yesu. Let's go. Baada ya kushughulika na Waperizi, tuangalie kuna kundi lingine. Kuna mlima mwingine unaitwa Wayebusi, Jebusites. Kuna mlima mwingine unaitwa Wayebusi. Wayebusi ni watu gani? Hawa nao tunatakiwa tuwatoe. Wayebusi nao ni watu gani? Tunatakiwa tuwatoe. Nitakuonyesha. Wayebusi hao walikuwa ni milima ya familia. Wayebusi ni milima ya familia. Wayebusi ni milima ya familia. Family mountain is represented by Jebusites. Wayebusi ni milima ya familia. Kuna mtu amenielewa mpaka ametingisha kichwa. Safi. Wayebusi hawa kihistoria walikuwa ni watoto wa Kanaani. Walikuwa ambao ni watoto wa nani? Wa Kanaani. Hawakuwa kabila kubwa. Narudia. Wayebusi walikuwa ni watoto wa Kanaani. Hawakuwa kabila kubwa wala hawakuwa familia kubwa, ila walienea kwa kasi sana. Walienea Kwa haraka sana. Walienea kwa haraka sana. Wayebusi ni milima ya familia, ni familia ya Kanaani, ni watoto wa Kanaani. Tunapozungumza habari ya family prophets, family prophets ni manabii ambao wataingia kutatua au kushughulika na hao Wayebusi. Wayebusi ni milima ambayo walikuwa ni watoto wa nani? Wa Kanaani. Walikuwa ni taifa dogo au familia ndogo, lakini walikuwa wakasambaa kwa haraka sana. Niangalizie kitabu kile cha Kutoka 19 mstari 5 na 6.
Maandiko yanasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu falme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Yes. Sasa hawa Wayebusi kama nilivyosema ni milima ya familia. Shetani analeta shida kwenye familia au alileta shida. Ukiangalia connection ya Wayebusi ni kwamba shetani aliwatumia au shetani aliingilia kwao kuleta migogoro kwenye familia, kuondoa upendo kwenye familia. Shetani anatumia hao Wayebusi au Wayebusi kama shida, kama mlima wa familia. Familia hazina amani, familia hazina furaha, ndoa hazina matumaini. Shetani kama kwa maana ya Jebusites au kwa maana ya Wayebusi, kwa maana ya milima hii ni milima ya familia ambayo inaleta shida. Shetani anaingilia kwenye familia. Akishaingia kwenye familia anapandikiza migogoro, anapandikiza kutokuelewana. Ndio Mungu akasema hii migogoro ya familia, shida za familia ambazo zimesababishwa na watoto wa Kanaani, inatakiwa na wenyewe waondolewe, alafu wainuliwe manabii wa familia watakaoleta amani, watakaoleta umoja, watakaoleta upendo, watakaoleta ushirikiano. Angalia Nyakati wa Kwanza 11 mstari wa 4. Nyakati wa Kwanza 11 mstari wa 4, alafu Waamuzi 19 mstari wa 11.
Maandiko yanasema, kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu, ndiyo Yebusi. Nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwamo.
Wayebusi mwanzoni kabisa, Wayebusi hao mwanzoni kabisa walikaa Yerusalemu. Walienda wakapiga kambi, wakatengeneza makao yao pale, wakaweka familia yao pale. Kwa Yerusalemu ya sasa zamani ilikuwa inaitwa mji wa Wayebusi, mji wa Wayebusi. Baadaye Daudi ndo akaja akapigana, akawafagia, akawatoa. Daudi alipowatoa ndio akaita nini? Yerusalemu. Yerusalemu kwa maana ni nini? Ni mji wa peace, mji wa amani. Lakini kabla ya amani walikuwa wanakaa watu wanaitwa Wayebusi. Wayebusi walileta migogoro, Wayebusi walileta shida kwenye familia. Kwa hiyo Yerusalemu ya sasa mwanzoni ilikuwa inaitwa mji wa Wayebusi au ilikuwa inaitwa Jebusi. Kwa hiyo Daudi baada ya kupiga kuwatoa, Daudi alipowafagia ndio akabadilisha, akasema hautaitwa tena mji wa migogoro, hautaitwa tena mji wa vita, utaitwa mji wa amani, Yerusalemu. Jeru which means peace, Salem means land. Kama umeelewa sema nakuelewa pastor. Kwa hiyo Daudi alipowatoa Yebusi ndio akabadilisha jina. Sasa hautaitwa tena mji wa migogoro. Why? Wayebusi waleta migogoro kwenye familia. Wayebusi waleta taharuki kwenye familia. Ilikuwa ni migogoro. Kwa hiyo walipotolewa mji haujaitwa tena Jebusi, ukaitwa nini? Yerusalemu, kwa maana land of peace au mji wa amani. Hatuwezi kufanikiwa ikiwa tunakaa na watu waliojaa migogoro. Mara zote nawaambia familia zenye migogoro hazifanikiwi. Pesa hazitaki migogoro, pesa hazitaki kelele. So ili tufanikiwe, ili tumiliki as the Jesus Nation, tunatakiwa tuwatoe hawa Yebusi wanaoleta migogoro kwenye familia, wanaoleta taharuki kwenye familia. Mama na baba hawaongei, baba na watoto hawaongei, mtoto na mama hawaongei, familia hazina maelewano, familia zimejaa shida. Why? Ni kwa sababu ya Wayebusi. Kuna mtu mmoja nikutana naye juzi, anamwambia mwenzake wewe Myebusi. Anamwambia wewe Myebusi. Nikasema my God, unamwita mwenzako Myebusi. Kwa hiyo Wayebusi ilikuwa ni familia ya nani? Ya Kanaani.
Ilikuwa ni familia ndogo, lakini baadaye walisambaa sana. Ndio Mungu akasema ili muweze kumiliki inabidi muwatoe hao, ili muweze kutawala inabidi muwatoe. Why? Wamejaa migogoro, wamejaa shida, wamejaa malumbano. Daudi alipowapiga akawatoa, akabadilisha, akaita Yerusalemu. Niangalizie Waamuzi 19 mstari wa 11. Waamuzi 19 mstari wa 11.
Maandiko yanasema, basi hapo walipokuwa karibu na Yebusi, mchana ulikuwa umeendelea mno. Yule mtumishi akamwambia bwana wake, haya, tafadhali tugeuke kando na kuingia mji huu wa Yebusi, tulale humu.
Sema Yesu nisaidie. Sijasikia, sema Yesu nisaidie.
Yesu.
So ili tuingie kutawala, ili tuingie kumiliki, lazima Wayebusi waondolewe. Wayebusi ni milima ya familia. Wayebusi ni milima ya familia, wanaoleta migogoro, wanaondoa amani, wanaondoa ndoa, wanaoleta mafarakano. So nataka tukaombe asubuhi ya leo, baada ya kuwatoa Waperizi tuwatoe na Wayebusi. Tukishatoa Wayebusi, familia ziwe na amani, familia ziwe na umoja, familia ziwe na upendo, familia ziwe na mshikamano tena. Kama upo tayari, sema nipo tayari pastor. Sijasikia. Kama upo tayari sema nipo tayari pastor. Ongeza sauti. Kama upo tayari sema nipo tayari pastor. Simama juu kwa miguu yako tukaombe. Simama juu kwa miguu yako tukaombe. Nimalizie ile Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 6. Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 6.
Maandiko yanasema, kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipoondoa vipofu na viwete hutaingia humu kamwe. Huku wakidhani ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo.
Nyosha mikono yako miwili juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, Wayebusi wote wanaoleta shida kwenye familia leo tunawaondoa. Leo tunawaondoa. Wanaoleta migogoro kwenye ndoa, wanaoleta migogoro kwa watoto, wanaoleta migogoro kwa wazazi, Wayebusi wote leo tunawatoa, leo tunawaondoa. Waachie familia zetu, waachie watoto wetu, waachie wazazi wetu katika jina la Yesu. Fire prayer, unmute mic yako. Fire prayer, fire prayer. Piga makofi ukiomba. Fire prayer, fire prayer. Yes, pray, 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 pray. Hey, piga makofi, omba, pray, pray.
Yes, ondoa hao Yebusi, make a prayer.
Changamka, changamka, omba. Prayer, prayer, prayer. Pray, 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 pray.
Shakapalazofakapalabahata. Ondoa hao Yebusi kwenye familia yako, ondoa hao Yebusi wanaoleta migogoro kwenye nyumba yako, ondoa hao Yebusi wanaoleta migogoro, wanaoleta fujo kwenye familia yako, wanaoleta migogoro, migongano kwenye nyumba yako, kwenye familia yako.
Prayer, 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 prayer. Yes.
Hao Wayebusi, make a prayer. Ondoa hao Yebusi, futa hao Wayebusi, ondoa hao Yebusi kwa jina la Yesu.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Parabasakapayaba lesufa idabahata leke palazofaka leke parabahato shaluze vakapayaba leka palazofeyabahata likapalazofaya leke palazofayaba leke palabahato shalabazakapayaba leka paluze vakata leke palabahato leka palazofayaba.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes. Pray, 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 pray. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes, yes, yes.
Futa Wayebusi, toa hao Yebusi wanaoleta fujo, wanaoleta migogoro kwenye familia.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Make a prayer. Futa hao Yebusi, ondoa Yebusi kwenye familia yako, ondoa Yebusi kwenye nyumba yako, ondoa Yebusi wanaoleta migogoro kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako.
Prayer, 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 prayer. Yes. Pray, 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 pray.
Make a prayer. Futa hao Yebusi, ondoa Yebusi kwa jina la Yesu. Make a fire prayer, make a fire prayer. Lekapalazovayaba likapalazoveyaba likapalazovakapalabahata lekepalazovakata shaluze vakapaya likapalazovayaba.
Leprano janta kaprakato zepre intus.
Nafuta hao Yebusi, naondoa Yebusi kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Leporaba janta koprakatus kepre into. Lepre ido jente koprakatos.
Wanaoleta migogoro kwenye familia yangu, wanaoleta fujo kwenye nyumba yangu, na waondoa asubuhi ya leo.
Prayer, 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 prayer. Yes.
Nafuta hao Yebusi, nafuta hao Yebusi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Prayer, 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 prayer.
Yes, make a prayer, make a prayer.
Yote kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu,
Weka makofi yako, make a prayer.
Yes.
maisha yangu, katika jina la Yesu.
Shakapalazo vaya bahata lesufa ida bahata
Milima iliyosimama kwenye familia
Prayer,
leke palazo
yangu,
prayer, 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 prayer.
vakapala bahato likapalazo vakapalaba leka
mbele za katika jina la Yesu, nakwenda Mfalme wa amani,
Fire, prayer, fire,
Bahata
ninaiondoa kila milima
prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
shakapalazovakapaya
ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
leketosofekepalaba
Tuma damu ya Yesu
Prayer, prayer, prayer,
lekapatosofeketa
ikaondoe kila magunia
prayer, prayer, prayer.
likaparazova. Ondoa Wayebusi,
mountain that
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba,
futa Wayebusi kwa jina la Yesu.
in our
watu wanaomba. Chachamaa, chachamaa, chachamaa.
Lekapalazova yabahato lekesoko
na uondoe
Prayer, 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 prayer.
palazova lekaparazova yabahata likaparazova
ukameze ubao,
Yes.
kapa lesupa indabahata sheke
ukameze kila mlima iliyoko katika jina la Yesu.
Pray, pray,
palazova
Milima ya magonjwa, milima ya
pray, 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 pray.
lekaparazova yabahata lkeparazova kapalaba
matatizo, ninaiomba Mungu wangu Yesu mwenyewe usimame, Yesu mwenyewe simame
Watu wanaomba,
lekaparazova kata.
Bwana,
watu wanaomba,
Hawa Wayebusi
ukaamue kuondoa katika
watu
kwenye nyumba yangu na
milima ya magonjwa
wanaomba, watu wanaomba.
wafuta, hawa Wayebusi
Fire, prayer, fire,
milima ya maradhi,
kwenye familia yangu na
prayer, fire, prayer.
ninaomba usimame,
wafuta, hawa Wayebusi
Yes.
usimame Bwana,
kwenye nyumba yangu na waondoa, hawa Wayebusi kwenye ndoa yangu na wafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
milima ya kufeli, milima ya stagnation, milima ya umaskini ndani ya familia, ninaomba ukaiondoe Mfalme, ukaiondoa
Wanaoleta giza, wanaoleta fujo,
In
katika familia yangu,
wanaoleta migongano.
Jesus' name we pray.
ukaiondoa katika jina la Yesu na
Amen.
Nasimama upande wako mamlaka.
kwa damu ya Yesu, naomba ukaiondoe
Natamka katika jina la Yesu Kristo, hawa Wayebusi wanaoharibu maadili ya familia hawataonekana tena. Hawa Wayebusi wanaoharibu maadili ya watoto hawataonekana tena. Familia zitakuwa na upendo, familia zitakuwa na maelewano, familia zitakuwa na maadili katika jina la Yesu. Migogoro ya ndoa inaisha leo, migogoro ya ndoa inaisha leo, migogoro ya familia inaisha leo. Wayebusi wote wanatoka kwa jina la Yesu, wanatoka kwa jina la Yesu. Waachie familia yako, waachie mume wako, waachie mke wako, waachie watoto wako. Come out! Na kuombea asubuhi ya leo, nasimama upande wako katika jina la Yesu. Bwana, ondoa Wayebusi wote wanaoleta migogoro, wanaondoa maadili, wanaoleta uharibifu kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu. Sema achia familia yangu, sema achia familia yangu katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba tena. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, pray.
Shaparazovakapalabahantalabayasofaya sharuzevakapalabahata lebasakaparazovaka lesufa indabahata lekaparazovakata leseketosofakata lebasakaparaba
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia familia yangu, achilia watoto wangu, achilia mume wangu, achilia baraka zangu kwenye familia kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh,
Yes.
lekaparazofeyabahato sharuzavakapa
Prayer, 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 prayer.
Mungu wa mbinguni, mfalme wa mbinguni,
lekeparabahata
Yes.
achilia,
lekaparazova lekaparabahata lekaparabahata
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Fire, prayer, fire, prayer, fire,
achilia
likayabahaso.
prayer. Command out, command out, command out, command out.
Asubuhi ya leo tunatangaza anguko la Wayebusi. Asubuhi ya leo tunatangaza anguko la Wayebusi.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Command them out, command them out, command them out.
Hawatasimama kwenye familia, hawatakuwa kwenye familia,
Yes.
jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
hawatasimama kushambulia familia.
Achilia
Asubuhi ya leo tunatangaza anguko la Wayebusi.
Marado janta kaprakato.
Asubuhi ya leo tunatangaza
Asubuhi ya leo Bwana,
Lefredizo paradia
kuondoa kabisa kwa
tuma
manto.
jina la Yesu.
Mungu wa mbinguni malaika zako Jehova,
Ele makato.
Lekapalabahato
kaende
Ele makato jente
shakaparazova yabahata
ikaachilie baraka Jehova
kapradia makato.
lekaparabahata lesufa idabahata likapalabahata
kwenye familia yangu Jehova,
In Jesus' name we pray.
lekepayabahas.
mfalme wa amani,
Amen.
Katika jina la Yesu tumeomba. Asubuhi ya leo natamka Waperizi wanaoabudu miungu hawapo tena. Natamka Wayebusi wanaoleta migogoro ya familia, wanaoharibu maadili ya familia hawapo tena. As the Jesus Nation, nendeni mkatawale, nendeni mkamiliki na kuombea katika jina la Yesu. Ofisini kwako hata kuwepo tena anayetumia irizi. Ofisini kwako hata kuwepo tena anayetumia vibuyu. Jina la Bwana litasikika, jina la Bwana litatajwa. Pokea hiyo nguvu na uweza, pokea nguvu na mamlaka. Ofisini kwako patakuwa mahali salama, eneo lako la biashara patakuwa mahali salama. Wanaoabudu miungu tunawatoa leo, tunawahamisha leo, tunawatoa leo, tunawahamisha leo. Hii wiki yote tunawafagia. Sema out! Na kuombea kama Mungu aishivyo, familia yako itakuwa na amani tena, familia yako itakuwa na upendo tena. Mungu atawastawisha, maelewano yanarejea kati ya baba na mama, maelewano yanarejea kati ya watoto na watoto, maelewano yanarejea kati ya watoto na wazazi. Pokea amani, pokea utulivu, pokea amani, pokea upendo kwenye ndoa, kwenye familia, kwa watoto. Pokea kwa jina la Yesu. Na kuombea asubuhi ya leo kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, wale Wayebusi hawapo, wale Wayebusi hawapo, wale Waperizi hawapo. Taifa la Yesu, nendeni mkatawale. Na ibariki asubuhi yako leo, na ifungua rasmi wiki yako hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nendeni mkamiliki, nendeni mkatawale. Yale mataifa saba Bwana ameyatoa, yale mataifa saba Bwana ameyaondoa. Jesus Nation, nendeni mkabarikiwe, nendeni mkafanikiwe katika jina la Yesu. May God bless you.
Mungu akubariki sana. Hongera kwa kujoin kwenye maombi haya. Jumatatu yako imebarikiwa, wiki yako imebarikiwa. Ukiona mtu anakimbia ofisi, ujue alikuwa ni Mperizi. Ukiona mtu anahama mtaa, ujue alikuwa ni Mperizi, anategemea vibuyu, anategemea sanamu. Ukiona mtu anaondoka eneo la biashara, ujue alikuwa Mperizi, anategemea vibuyu, anategemea irizi. Sisi tunaingia sasa, tuna take over. Mungu akutangulie, Mungu akupe neema ya kumiliki, Mungu akupe neema ya kutawala katika jina la Yesu. Umebarikiwa na ibada ya leo, umebarikiwa na maombi haya, unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. Shukrani ya leo ni ya muhimu sana. Shukrani ya leo ni ya muhimu sana. Mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu, kwa sadaka yangu hii ninawaondoa Perizi wote, kwa sadaka yangu hii ninawaondoa Wayebusi wote. Tumia namba kwenye televisheni yako, unaweza kumtolea Mungu shukrani yako na Mungu akubariki sana. Nikupe dakika mbili hizi, nikupe dakika mbili uweze kumtolea Mungu shukrani yako na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe ambao unatoa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Unaweza kumtolea Mungu shukrani yako. Mungu akubariki sana. Justin Njao amekuwa wa kwanza, Frida Shirima amekuwa wa pili, nani wa tatu? Ukishatoa sadaka yako nipungie mkono nikuone. Jesus, Jesus. Yule ni Benedetta no Donald, Mungu akubariki. Mrs. Zeng. Mrs. Zeng nimekuona, Mungu akubariki sana. Mrs. Zeng sijui vizuri ni wa nchi gani, Mungu akubariki. Ivoni Mashuda, Mungu akubariki. Sia Ngoi, Mungu akubariki. Unaweza kumtolea Mungu shukrani yako alafu kanipungia mkono nikuone. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mtu yote asitoke, nahitaji kuwabariki. Dorabella, Dorabella, Mungu akubariki sana. Dorabella, Mungu akubariki. Godwin Sese, barikiwa sana. Elda Skita, Mungu akubariki. Waperizi wameondoka, Wayebusi wameondoka, hawapo tena. Mungu akubariki sana. Julie Msofe, Mungu akubariki sana. Unaweza kumtolea Mungu shukrani yako na Mungu akubariki. Julie Msofe, barikiwa sana. Yule ni Norbert Shok, Norbert Shok, Mungu akubariki sana. Mtolee Mungu shukrani yako na Mungu atakubariki sana. Tumia nafasi hii, tumia dakika hizi mbili tatu. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Aondoe Perizi, aondoe Wayebusi. Yule ni Benedetta Donald, yule ni Cecilia John. Mungu akubariki Cecilia John. Betha Mlai, Mungu akubariki sana mama yangu, Mama Betha Mlai kutoka mikoa ya kaskazini. Dorothy Samuel Kimbi, barikiwa sana. Ivoni Mashuda, Mungu akubariki sana. Ivoni Francis Mashuda. Mrs. Zeng, yeah, Mrs. Zeng. Mungu akubariki sana Mrs. Zeng. Mungu akubariki sana Mrs. Zeng. Au ni nani? Ni Happy Nchimbi. Happy Nchimbi, barikiwa. Happy Nchimbi, barikiwa. Huyu mwingine ni nipungie mkono wako niuone. Ukishatoa shukrani yako nipungie mkono wako niuone. Huyu ni Joanita Mtahiwa, barikiwa sana. Cecilia John, barikiwa. Huyu ni Doris Lema. Doris Lema, wonderful, wonderful Doris Lema. Mungu akubariki Doris. Elizabeth, barikiwa sana. Doreen Masawe, Doreen Masawe. I'm happy to see you Doreen Masawe. Mungu akubariki sana. Mama Otaro, Mungu akubariki sana. Francis Mhina, may God bless you, may God bless you. Wayebusi hawapo tena, Waperizi hawapo tena. Nendeni mkatawale, nendeni mkamiliki. Jesus, Jesus, Jesus. Mrs. Oscar, Mrs. Oscar, barikiwa sana Mrs. Oscar. Benedetta Mgodo, barikiwa sana Benedetta Mgodo. Mama yangu, Mungu akutunze sana sana. Nafurahi kuona watu wazima kama nyie tunaamka saa 10 tunaomba pamoja. Napata nguvu sana, ndio maana sichoki. Nikiangalia namuona Benedetta Mgodo, nikiangalia namuona Dr. Mgodo, nikiangalia namuona Mzee Kiimbi, nikiangalia namuona yule nani Paulo Mwazunga. Namuona Betha Mlai. Nikiona watu wazima kama nyie mnaamka saa 10, kwa nini mimi kijana nisiombe? So napata nguvu sana napoona watu wazima kama nyie mnaamka mapema. Elda Skita, Mungu awatunze sana sana sana. I'm proud of you. Najivunia sana kuwa na watu kama nyie kwenye maombi. Na Mungu awape maisha marefu, wala msizeke, muendelee kuwa vijana tu. Antigone Njao, barikiwa sana. Antigone Njao, Bulinda Michael, Mungu akubariki sana Bulinda. Wonderful. Mungu akubariki unayetoa shukrani yako. Huyo ni nani? Happy Nchimbi, Happy Nchimbi. Yule ni nani huyu? Ehe, Mungu akubariki. Jina lako limepotea ghafla. Victor Makundi, barikiwa sana. Na wote ambao umetoa shukrani zenu, inawezekana sijakutaja jina lako, lakini amini sadaka yako imefika na Bwana ameipokea. Inawezekana kabisa sijataja jina lako, lakini amini Sadaka yako imefika na Bwana ameipokea. Niruhusu nikupe matangazo machache. Wewe ambao utaendelea kumtolea Mungu, chukua hiyo namba kwenye televisheni yako, screenshot hiyo namba, endelea kumtolea Mungu, endelea kumtumikia Mungu vile ambavyo Mungu anakubariki. Jana nilifundisha manabii wa fedha, manabii wa fedha, manabii wa fedha wanapata amani kumtolea Mungu, wanapata amani kumtumikia Mungu. Ikawe ni fungu lako katika jina la Yesu. Niruhusu nikupe matangazo mawili kabla hatujahitimisha. Wiki hii kama nilivyotangaza ni wiki ya kushughulika na wabaya wetu. So jitahidi kama utapata nafasi ya kufunga siku moja au siku mbili, funga. Lakini wiki hii nataka tudili na wabaya wetu, watu wanaotusababishia uharibifu, aidha ni mapepo, aidha ni uchawi. Lakini kuna watu ambao wanasababisha sisi tunapata shida, wanasababisha mabaya na uharibifu unatupata. Tumeanza leo, tumedili na Waperizi, tumedili na Wayebusi, tunaendelea nao. Na siku ya Ijumaa, niendelee kutangaza, siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi maalum ya kuondoa uchawi maeneo ya kazi, na Jumapili tutakuwa na ibada kubwa ya kuondoa mapooza. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana akuinulie nuru ya uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo. Natamka rasmi kutoka kwenye madhabahu hii, Jumatatu yako imebarikiwa, wiki yako imebarikiwa. Nendeni mkafanikiwe, nendeni mkabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokuwa wanakutisha hawapo tena, waliokuwa wanategemea waganga hawapo tena, waliokuwa wanategemea irizi hawapo tena. Wiki hii kuna watu wataikimbia ile ofisi, wiki hii kuna watu watakimbia ile duka, wiki hii kuna watu watahama mtaa. Wakihama wala usiwaulize. Mungu akubariki, Mungu akupe kumiliki na kutawala. Familia yako iwe na amani tena, in Jesus name, amen. Shalom.